Ni Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 10 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakayekusomea habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Mwananchi Tanzania, Mzalendo, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Mwana Sports, Katakio ya michezo na burudani, Dimba na gazeti Sports Leo. Lakini pia magazeti haya unaweza kuyapata kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Nipashe, habari kubwa inasema ugonjwa hatari watikisa vichwa, ni maradhi yasiyofahamika kwa wengi, Muhimbili wapokea watano kila wiki, madaktari bingwa wataja chanzo. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. NEC ya waonya waangalizi wasimamizi wa uchaguzi, habari unaipata katika ukurasa wa 2 na wa 5. Lakini upepo kampeni za Magufuli kuikumba mikoa ya kaskazini, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lissu asema akiwa rais atakuwa tayari kushauriwa na kukosolewa, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema wasaini kufuta kero 5 za muungano, imo ya ushirikishwaji wa Zanzibar katika masuala ya kimataifa, habari unaipata katika ukurasa wa 4. JPM kumaliza kampeni Dodoma, Majaliwa Kusini, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Bweni lingine la wasichana la teketea mkoani Kilimanjaro, habari unaipata katika ukurasa wa 7. Lakini Mbatia Komu wapinga kusimamishwa kampeni, habari unaipata katika ukurasa wa 5. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema uchaguzi mkuu 2020, NEC yaonya wasimamizi, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mchuano wa mwisho kampeni JPM na Lissu, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini kero 5 za muungano za futwa, habari unaipata pia katika ukurasa wa 5, ukijipatia nakala yako ya Mtanzania Fikra ya Kinifu. Mzalendo, habari kubwa inasema CCM yatambia mtaji wa kura milioni 22 kibindoni, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Hoja 5 kubwa za muungano zatatuliwa, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema kero 5 muungano zaondolewa rasmi, habari unaipata katika ukurasa wa 2. Kikwete asema Magufuli ni nahodha hodari na jasiri, habari pia unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini NEC yaonya wasimamizi wa uchaguzi, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Nikukumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya TimesMajira, kwenye Twitter account yetu ya TimesMajira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwana Sports. Habari kubwa inasema mastaa Simba wabadili gia, Wawa Onyango watajwa, lakini hea fundi mwingine atua Yanga, kazi asema marufuku kubutua. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Mwana Sports. Dimba, habari kubwa inasema Kaze anogesha first 11 Yanga, atua kambini kibabe na kufanya kikao kwa saa 5. Lakini Chama pangua kikosi Simba, nao Azam yasaka rekodi mpya VPL. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Dimba. Sport Leo, habari kubwa inasema serikali imefanya makubwa kwenye michezo, lakini Kaze afumua kikosi Yanga, lakini huyu Mugalu kila mechi bao, sijui itakuwaje. Liverpool mambo magumu England. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako hii ya Sport Leo. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Azam yajipanga kumlinda Dube, lakini Chama anasiri moyoni. Kwa habari kamili jipatie Nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema wadau wasema Yanga mkiwa na matokeo kazi hata dumu, lakini Tenga ataja changamoto tatu za michezo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mwananchi Tanzania. Mtanzania Fikra Kinifu, habari kubwa inasema Kaze ateta na wachezaji Yanga kwa saa 5, lakini vijana JKT Stars jino kwa jino leo. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mtanzania. Mzalendo kwa kurasa za nyuma za michezo na burudani, habari kubwa inasema Rais Magufuli awapa shavu wachezaji 54, lakini mastaa Yanga pressure juu. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Mzalendo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema soka yaongoza kwa kutoa ajira, lakini Shime aita 24 kujiandaa COSAFA. Kwa habari zaidi jipatie nakala yako ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika usomaji wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga. Nikutakie siku njema.